Usiseme hakipo, sema mimi sijui. Baadhi ya watu ambao uwezo wao wa kutafakari ni mdogo, anaamini kile anachojua, hujiona ni mjuzi na huona wengine wote ni wajinga. Mama huyu ambaye amekaa miaka 8 bila kuwa na mistari miwili na bila kumwambukiza mwenza wake, akiwa salama, afya yake ikiwa vizuri, alikuwa na yeye haamini, lakini malalamiko yake, kilio chake nilikisikia. Nikatumia maarifa na nikamwambia na kuahidi kwa uwezo wa Mungu hutoambukizwa labda virus wa kichawi, lakini hawa virus wanaojulikana kisayansi na kumpa mtu maradhi kwako haiwezekani. Leo tumekutana Mbeya, kipimo kimetuamulia kuthibitisha kuwa mtu huyu haiwezekani. Na ni mwanamke. Alikuwa na wakati mgumu kukataa kukutana na mwenza wake, na ilikuwa ni siri yake, na angeweza kumwambia mwenza wake ingekuwa ugomvi. Kwa nilimwambia anipe siku 25. Alifanya visa kwelikweli kwa muda wa siku 25 bila kukutana na mume wake. Lakini baada ya hapo nikamwambia anipe masaa 24. Baada ya masaa 24 nikamwambia endelea na maisha ya kifamilia, kwa maana maisha ya ndoa baina yeye na mume wake. Alikuja Dar miaka kadhaa, akapima akapata mstari mmoja, tukapotezana. Leo tumekutana Mbeya, kipimo kinaonyesha mstari mmoja. Namuuliza ni miaka mingapi tokea nikupe chanjo? Ananiambia baba, ni miaka 8. Miaka 8 hajaambukizwa, miaka 8 anafurahia maisha ya ndoa yake, kwa ushauri kutoka kwa T.R. Msigwa. Na tulitumia vitu fulani ambavyo ni bei rahisi sana, ila gharama zake ni kutengeneza na vitu fulani, ukichanganya mchanganyo wake una kosti kidogo. Tuliweza kufanikiwa na hatimaye hadi leo mstari unasoma mmoja na maisha ya ndoa yanaendelea. Ameniambia baba, sasa nina tatizo la kupata, nilikuwa na sita kupata ujauzito kwa sababu nilikuwa sijiamini na hofu, lakini leo sasa safari inaanza ni ya kupata mtoto. Lakini nikakutana na mazungumzo, nikafanya mazungumzo na mtu na mkewe ambao tokea wajijue wana miaka 10, na kipindi cha miaka 10 hawajaamua kutafuta mtoto kwa sababu wakihofia afya zao, na wamekuwa wakitumia 4A9. Lakini leo tumekutana nao, nimewaambia sasa tafuteni mtoto. Nimewapa muda wa miezi 3. Baada ya miezi 3 na wao nitawaambia tutaziwia, hakuna ataambukizwa kwa kipindi cha miaka takriban 10 na kuendelea. Kikubwa Mungu atupe afya na uzima ili tukutane baada ya miaka 10 wakiwa salama, kwa maana kutoambukizwa. Na nitapita njia ya Nyakanazi, kuna mtoto mdogo maskini ambaye na yeye nitakwenda kumpa chanjo akue bila kula karanga, bila kuwa na maambukizi, na maisha yake yaendelee bila changamoto yoyote ile. Kwa hiyo hili ni jambo lipo na linawezekana.